Kwa sababu ndugu zangu, ukishajua muhogo unamuuzia nani, utajipanga muhogo ulime aina gani. Hilo ndio takwa la kwanza. Kama unamuuzia mathalan mnunuzi wangu mie Da Kenton anataka muhogo mkavu wa aina hii, mimi nitajua nikapande mbegu gani. Kama ninamuuzia yule anayetaka kutengeneza crisps, anataka muhogo usiwe mkubwa zaidi ya hii chupa, nitajua nikapande mbegu gani na mwezi gani nimuuzie. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuomba, mamako, dadako, ukisimama hapa wanunuzi lazima waambie kilimo cha kizamani kimepitwa na wakati. Cha kulima kivoloa tu juu namuuzia nani? Hapana. Watu wanalalamika hakuna muhogo. Sio kwamba hakuna muhogo, Mheshimiwa Naibu Waziri, muhogo upo. Kwa nini nilime muhogo afu sijui wa kumuuzia? Tunahitaji mkataba. Win-win situation. It's give and take. Kwamba watambue wakulima wako, waambie unataka muhogo wa aina gani, kila mmoja atajicommit. Tunachohitaji ni commitment, wala pesa zenu si msitupe. TADB wako wana hela, NMB wako wana pesa, CRDB wako wana pesa, Azania wana pesa. Sisi tunahitaji commitment letter. Basi kwamba Mwantumu Bakari Mahiza, nataka muhogo kwako tani 100,000 kwa bei hii, na mimi nasema fulani bin fulani nitakupatia muhogo wangu kwa bei hii kila ifikapo hivi. Mheshimiwa, huko ndo kulima kwa kileo. Haya mambo ya kulima haya, tukakutane sokoni Chanika kwa Mheshimiwa Gondwe, una bundu la muhogo hivyo, wewe mie Mbaka Mwaya natembea na viroba vya muhogo kwa nini? Aiyo, imepitwa na wakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niseme zao la muhogo changamoto zake, moja, upatikanaji wa mbegu bora. Kiukweli sasa hivi wazalishaji wa mbegu wametambuliwa kwa kama 480 na kitu. Wako wapi? Handeni au Tanga tuna mashamba ya mbegu Mwele Mkinga, Muheza na Handeni. Lakini hebu muangalie huyu mkulima ambaye yuko Kang'ata, anawezaje kuipata hii mbegu? Tunahitaji kufanya urasimishaji ili hizi mbegu bora ziwafikie wakulima kwa haraka. Jingine, matokeo ya tafiti pia yanachelewa sana, ili tuweze kujua aina zingine za mbegu. Sio wote tukalime kiroba, kwani tuko jeshini hapa lazima wote tuvae combat jamani? Wengine unaweza ukalima muhogo aina mbalimbali. Kwa hiyo tafiti zinachelewa, na hizi tafiti ziko chini ya wizara yako. Kwa tunaomba zitoe mapema. Naona hapa Januari tu wameshatoa taarifa ya mbegu mpya, lakini kwa kweli zilichelewa mpaka tukaanza kupiga kelele kwa ile champion nani, ndio mbegu zikatolewa. Jingine ni upungufu wa elimu bora ya kilimo cha muhogo, na ndio maana tulitamani sana maafisa kilimo muwepo hapa. Muhogo unaonekana hauna tija kwa sababu unalimwa kivoloa. Sisi tukisema ekari moja inaweza ikakupatia zaidi ya milioni 4, Mheshimiwa Naibu Waziri, wote wanaona ni hadithi za Bunuwasi hapa. Lakini kiukweli lazima ulime shamba lile, ung'oe kisiki, ulime kwa trekta, upate mbegu bora, upande vipando visivyopungua 4,000 na vyote. Pungufu hapo, hicho tunachokisema utaona ni hadithi za fulela ulela. Elimu hii wakulima wetu wakiipata, umaskini utatuondoka. Lakini jingine ni katika uuzwaji wa muhogo wenyewe, changamoto. Na ndio maana katika TAKAPA tuna nafasi ya madalali. Sisi hatukuwaita madalali, dalali ni jina la kufedhesha kidogo, tumewaita mawakala. Tunahitaji kuwakaribisha kwenye chama chetu hiki, kwa sababu kile utakavyolima muhogo, Mheshimiwa Naibu Waziri, huwezi kuupeleka Mabibo, utakufa. Utatoka huko na fuso lako, ukifika pale watakwambia muhogo kilo, yani hiyo fuso lote ile utakupa 200,000. Fuso kulitoa Tanga 700,000, muhogo kule umenunua pengine 1,200,000. Ukifika pale unaambiwa huu muhogo kwanza anaukata pa. Mchungu. Huu nitakupa kama 200,000. Mheshimiwa, hujafa hapo. Si hatutaki kilimo hicho. Tunataka tukae nao hapa. Lakini tumekubaliana kwamba tutakuwa tunatoa elimu wale wanaokwenda kununua muhogo, badala ya kumuuzia eka moja, muuzie kwa shina.
Na mimi wakulima niwaambie, usiuze chini ya shilingi 500. Yaani hapo ndio umepigika kweli kweli. Mimi mwenyekiti wenu naambia, usiuze muhogo chini ya shina moja chini ya shilingi 500. Kwa sababu ukiuza shina moja shilingi 500 maana una milioni 2 hivi kwa ekari moja. Ukiuza 1000 kama ni kubwa kubwa hivi muhogo umejaza jaza una kilo 10, maana una milioni 4. Sasa wewe mwenye kenta asikubabaishe, wewe ndio mwenye muhogo. Mwambie mstari wangu huu hapa, hela yako ngapi? 10,000. Achukua mashina yako 10. Lazima tubadilike. Na hivi tutakuwa tumepata. Kwa hiyo soko la muhogo, Mheshimiwa Naibu Waziri, na lenyewe limekuwa dogo. Lakini changamoto nyingine ni matumizi ya bidhaa zitokanazo na zao la muhogo. Bado hatuna sera. Wenzetu katika nchi, ukisikia tunaongea Nigeria, Nigeria, tulipelekwa Nigeria waziri. Tukaenda tukashangaa shangaa kule. Mkulima mkubwa wa zao la muhogo Nigeria ni Rais mstaafu Obasanjo. Shamba lake anakuuliza, do you know how to ride a horse? Ukisema yes, anakupa farasi. Ukisema no, I'm scared, anakuambia panda helicopter. Kama unavyoona Sisal Estate ndio mashamba ya muhogo kwa wenzetu kule. Ndio maana wanatija. Sasa sisi unalima eka moja unataka tija, huwezi ukapata. Ongeza tija, muhogo unalipa, lakini ongeza ukubwa wa shamba pia, muhogo unalipa. Muhogo oye! Mheshimiwa, tunakuomba. Na kwa kuwa kesho mheshimiwa wa viwanda anakuja, tunaomba mtengeneze sera kwamba hizi bidhaa zitokanazo na muhogo zitumike kwenye viwanda vyetu. Sisi tunavyo viwanda vya nguo vya kutosha. Vitenge tu na kanga vya kina mama na mashuka havipungui 10. Hivi tukisema wasimame kuagiza starch, wanunue starch itokanayo na muhogo, tutapungukiwa nini? Viwanda vinavyotengeneza dawa vinatumia starch. Wanaagiza tani 21,000 za wanga kila mwaka kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya viwandani. Tani 21. Mahitaji ya nchi ni tani 40,000 kwa mwaka. Tena hii nakupa ni takwimu ya mwaka 2015 nikiwa Lindi. Tunachozalisha sisi ni tani 19,000. Pungufu inaagizwa kutoka nje. Hata iskrimu zile tunazokula, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni wanga. Unatoka Brazil na Argentina huko, Vietnam na Hong Kong. Kumbe kama tukitengeneza sera, hawa watakuja kuweka viwanda, lakini muhogo utakwenda kwenye viwanda vyetu. Ukitusaidia hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, muhogo utaondoa sana umaskini. Lakini niseme sisi hapa nchini pia tuwe na mazoea ya kujipongeza wenyewe. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi mwenzako nilishangaa, na ndugu zangu naomba niwaambie. Nimeingia kwenye ndege natoka Brazil na kuja South Africa, walai hivi mchana ule tukaulizwa chakula cha mchana, cassava served with chicken or beef, what would you like? Mimi mtume. Nikanyanyua macho nikamwangalia yule hostess, nikamwambia pardon? Akanambia sorry madam, we are serving cassava with beef or chicken, what would you like? Nikamwambia cassava with chicken. Na kuja kuletewa ule diameter au mzingo wa muhogo ni ukubwa wa hii chupa, yani mzunguko wake, kipande kile kama hapa, alafu kikakatwa mara mbili pap. Kwa hiyo nimewekewa vipande viwili kwa kimoja. Kwetu sisi tunauziwa kipande shilingi 100 utafune hapa. Basi ndio kile kimekatwa, kimechemshwa, kikutiwa tena nazi kakangu. Kimewekwa pale na vijichips, basi acha jilambite. Nikataka kupiga picha, kumbe simu imemalizika chaji, nikasema lo, nimekosa ushahidi. Sasa juzi nimepanda Bombardier. Mle ndani tukaona korosho, nikasema bravo korosho. Na sisi pia muhogo unaweza ukawa sasa wale wanaokwenda Malongi kuwe na muhogo. Wale wenzetu wa Brazil wamewezaje? Badala ya kutuwekea mikate ile cheese, bata, sijui mnaita vitu gani, pizza, sijui pizza vitu gani, tuwekeni pale muhogo, afu siku nyingine mtubadilishia matoke kidogo hivyo. Lazima tujitengenezee masoko wenyewe. Mimi nikasema hili nitalisema. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi mwanasiasa, Nikisimama hapa nitakumalizia muda. Naomba niseme hivi, tunachokuomba tupelekee salamu. Moja, tutambuliwe kama mnavyotambua korosho, tumbaku, kahawa, chai. Kwa hivi sasa na sisi tumo.